Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd, ndugu katika iman mnao tutazama kwa hivi sasa katika yale ambayo tumeonelea tuweze kukumbushana katika siku hii ya leo, ni makusudiwa ambayo Muislamu anatakikana ayafahamu, ambayo huwekwa katika Eidu au ayadi muslimin, kwamba Waislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapatia Idi mbili za kuweza kusherehekea. Mtume alayhi salatu wassalam alipotoka Maka kwenda Madina, alienda kuwapata watu wa Madina wana idi nyingine au wana siku ambazo wao husherehekea. Mtume alayhi salatu wassalam akawaambia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewabadilishia siku mbili au idi mbili ambazo ni bora kuliko hizo. Mtume alayhi salatu wasalam akasema Eidul Adha wa Eidul Fitr, kwamba kuna Eidul Adha na Eidul Fitr, kwamba ni siku mbili au ni idi mbili ambazo Muislamu ana haki kisheria aweze kusherehekea na kuweza kudhihirisha furaha zake. Makusudiwa hasa ya Eid al-Adha ni Muislamu kuwa atamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema walikulli ummatin ja'alna mansakan, na katika kila umma sisi tumewafanyia na mahala pake pa kuchinja. Akasema liyadhkuru smallaha ala ma razaqahum min bahimatil an'am, ili waweze kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya vile ambavyo Mwenyezi Mungu amewaruzuku miongoni mwa bahimatul an'am, miongoni mwa wanyama wa miguu minne, nao ni mbuzi, ng'ombe, kondoo na vile vile ngamia. Hawa ni wanyama ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an ameeleza kwamba wanyama hawa wametolewa wachinjwe kwa ajili ya kudhihirisha shukurani zetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ikabainika kwamba Muislamu wakati anapomwaga damu wakati kama huu au siku kama hii, anadhihirisha shukurani zake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akawa anatofautiana na yule mtu ambaye pengine anaweza akawa anamwaga damu kwa sababu ya kumridhisha sheitani. Kwa hivyo makusudiwa hapa, ndugu katika imani, ya kuweza kuwa na likaa hii ya leo ni kuwadhihirishia Waislamu, kueleza Waislamu kwamba lengo kubwa la Muislamu katika Eidul Adha na Eidul Fitri ni kuweza kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile ibada hii ya Eidul Adha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka katika asli yake, ina asli yake nao ni kitabu na sunna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiweka ibada hii ya udhiya au ibada hii ya kuchinja na Idi hii ya kuchinja kwamba ni ibada ambayo ina asli, wala si ibada ambayo pengine imefanya kuzuliwa na wanadamu. Na miongoni mwa adila ambazo au dalili ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezieleza kwenye kitabu cha Qur'ani kutokamana na jawazi au kufaulu au kupita kwa jambo hili, kutendwa jambo hili la Eidul Adha, ni pale aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Sura Kauthar, a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna a'tayna kal kauthar, hakika tumekupa ewe Muhammad khairi nyingi, fasalli lirabbika wanhar, basi swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Ni ibada ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka na asli yake katika Qur'an, kwamba ni ibada ambayo ina asli wala si ibada mubtada au si jambo ambalo limezuliwa.
Vile vile Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi sahihi asema, ma amila ibnu adam amalan ahabba ila Allah yawma an-nahri min ihraqi ad-dam, au kama qala alayhi salatu wassalam, kwamba mwanadamu hakufanya amali iliyoko bora zaidi siku ya kuchinja ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaipenda kuliko Muislamu yule kumwaga damu ya mnyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka jambo hili katika mizani ya dini yetu ya Kiislamu, afahamu kwamba jambo hili la kuchinja katika udhiya au katika Eidul Adha ni kudhihirisha shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pamoja na hivyo kwamba afahamu kwamba mwanadamu analipwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anamlipa juu ya ibada yake kama ile tukufu ambayo yeye atakuwa ameifanya. Na vile vile kitu ambacho tulikuwa tunataka kueleza katika likaa hii ya leo ni kwamba nini hukumu ya ibada hii, baada ya kufahamu aslu ya mashruia yake kwamba ni alkitabu wa sunna, nini hukumu ya ibada kama hii? Hukumu ya ibada kama hii, ndugu katika iman, ni sunna muakkada. Ni sunna muakkada, manake ni sunna ambayo Mtume alayhi salatu wassalamu ameweza kuisisitiza sana. Ni sunna ambayo mwenyewe Mtume alayhi salatu wassalam hakuiacha hata siku moja. Ni sunna ambayo Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akiisisitiza Waislamu waweze kuifanya. Na dalili ya kuonyesha kwamba ibada hii ni ibada ya sunna muakkada ni hadithi ya Ummu Salama ambayo Mtume alayhi salatu wassalam anasema, idha raaitum hilala dhilhijja wa arada ahadukum an yudhahi falyumsik an sha'rihi wa adfarihi, au kama qala alayhi salatu wassalam, mtakapoona mwezi wa Dhulhijja akawa mmoja wenu anataka kuchinja, basi azuie nywele zake na kucha zake. Bimaana unapotokea mwezi wa Dhulhijja na akawa mmoja wenu anataka kuchinja, basi asikate kucha zake au asinyoe nywele zake za popote. Sasa wanazuoni wamesema hii ni sunna muakkada kwa lile tamko la Mtume alayhi salatu wassalam kwamba na mmoja wenu akataka kuchinja, kuonyesha kwamba hii kama ingekuwa ni faradhi, basi Mtume alayhi salatu wassalam asingetumia hiyo lafdhu wa arada ahadukum an yudhiya. Kwa hivyo kwa maana hiyo ni kwamba hukumu ya udhiya ni sunna muakkada bihadha lafdh, kwamba akataka mmoja wenu kuchinja basi asinyoe nywele zake au asikate kucha zake. Na wanawazuoni wakawa wanaichukulia vile vile kwamba ibada hii ni sunna ambayo imesisitizwa katika sheria ya dini yetu ya Kiislamu. Vile vile katika kitu ambacho tungependa kuweza kueleza katika likaa hii ya leo, ndugu katika imani, ni kwamba ibada hii ina hikma na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nini ameisherehe ibada hii? Ibada hii kwa nini Mtume alayhi salatu wassalam ameweza kuiweka kwa Waislamu? Ni kwamba miongoni mwa hikma zake ibada hii ni kwamba ihya sunnat Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam, ni kuweza kuuhisha sunna ya mtume wa Mwenyezi Mungu Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kama kisa maarufu na mashuhuri katika Qur'ani, Mtume alayhi salatu wassalam Nabiullah Ibrahim Khalilullah alipoonyeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika manamu, katika usingizi, kwamba yeye anamchinja mtoto wake Ismail. Ikawa tunafahamu kwamba ndoto za manabii huwa ni wahi. Kwa hivyo akawa Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam aweze kutekeleza kitendo kile cha kuweza kumchinja mtoto wake Ismail. Wakati alipokuwa Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam yuko tayari kutekeleza kitendo hiki, amri hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi hapo hapo Mwenyezi Mungu aliweza kutoa kondoo kuweza kumfidai Nabiullah Ismail alayhi salatu wassalam, na badala yake Mwenyezi Mungu akamwambia Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam achinje yule kondoo.
Miongoni mwa hikma ambazo ahlul ilmi wameeleza ni tawsi' lilmuslimin. Tawsi' lilmuslimin ni kuweza kuwasaidia Waislamu, kuweza kuwasaidia Waislamu wenzetu wakati kama huu. Pengine kuna yule Muislamu ambaye hakupata wakati wa kuchinja, hakuwa na nafasi ya kuchinja, pengine hali zake zilikuwa ngumu, ukawa wewe una uwezo wa kuchinja, basi wakati ule ni wakati ambao ni kuweza kufanya wasaa kwa Waislamu wote. Mtume alayhi salatu wassalam anasema ayamu tashriqi ayamu aklin wa shurbin wa dhikrillah, hizi ni siku za kula na kunywa na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na miongoni mwa yale ambayo Muislamu anatakikana aweze kuyazingatia wakati anapochinja ni kuhakikisha kwamba kile ambacho anakichinja hakina aibu yoyote. Na Mtume alayhi salatu wassalam, ndugu katika imani, ameeleza yale mambo ambayo yanatakana yazingatiwe kwa yule mnyama ambaye tunataka kumchinja. Asiwe ni mnyama mfano ambaye ni mgonjwa, ugonjwa wake umedhihiri, au asiwe pengine ni kipofu, jicho lake ni moja, ikawa ule upofu umedhihiri, au asiwe ni mnyama ambaye anachechemea, anaenda akichechemea, ikawa kule kuchechemea kuko wazi, au katika dosari nyingine ya nne, asiwe ni mnyama ambaye amekonda sana mpaka akawa hana mafuta, akawa amekonda kabisa, ana moho, ukawa mnyama yule ndiye unataka kumtoa. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamala, Mwenyezi Mungu ni mzuri, anapenda vilivyo vizuri. Kwa hivyo insha Allahu taala, kwa haya machache tumwombe Allah subhanahu wa taala tuwe ni wenye kuyasikia yaliyo bora yake na kuyafuata yaliyo bora zaidi. Wa sallallahu ala khair khalqi Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.